Naam, inshallah. Hii habari bwana ananishawishi kwamba tufanye kuzipitia zile hoja alizosema Muhammad Bacho kwamba zijibiwe moja moja ili watu watoke kwenye uongo, upotofu aliowatia. Mimi sioni kama kuna mtu mwenye akili ambaye ameweza kutekwa na hoja za huyu bwana, labda wajinga wenzake ambaye wako naye tangia zamani kabla ya haya. Kwa hiyo ujinga huu umewadhuru wao na kuongeza nguvu katika kutopekea kwao katika ujinga, lakini sidhani kama kuna mtu mpya ambaye leo hii ameenda kule eti kwa sababu kaona habari fulani ya huyu bwana kasema kuhusu hii, sidhani. Kwa hiyo haya, ufafanuzi kidogo nimeutoa kwenye hiyo nani ya juu hapo kwamba hata kile kilichojadiliwa pale mimi yani kwa kuzamia na kuelewa kimakini hakuna hoja ya maana niliyoiona hapo, sawa, ya kukanusha wala ya kuthibitisha. Tofauti yao, mmoja alikuwa akipigania haki, mwingine akipigania batili, lakini wote hawakuwa na elimu ya kutosha ya kujenga hoja juu ya kile wanachoamini au wasichoamini. Kwa hiyo ni upuzi mtupu. Ikibidi kabisa basi inshallah, kama tutatakiwa kufanya hivyo uwanjani, inshallah tutalifanya, lakini sisi ni masufi, ni watu wa tabia njema na unyoofu wa mpangilio wa kimaadili katika mienendo yetu. Sawa. Akitutaka mtu akatualika, sawa, kwamba ninakutakeni nyinyi sasa, tutamtoa makamasi na kuna hatari atatokea sopwani. Kwa sababu hakuna elimu yote iliyojadiliwa pale, kulikuwa na wendawazimu fulani tu ambao watu kwa akili yao wameona ni mjadala, lakini mimi sijaona mjadala wa kusikia mjadala pale kabisa. Kwa hiyo hakuna haja ya kupoteza wakati wetu na mambo mengi ya kufanya, ila tukitakiwa kimaandishi na utaratibu mzima tunakuja na alafu huyo anaotuita atalia, machozi yatatokea sio kwenye macho inshallah.